Bwana atasimamisha mauti kwa nyumba yako. Haleluya!
Amen.
Na mwingine alikuwa na pepo linaitwa sijui pepo la wazimu ama pepo la nini, likatoweka, leo ni mzima.
Yes.
Hivi karibuni tunataka kula harusi yake, keki inaandaliwa. Mwambie mwenzako keki inaandaliwa.
Amen. Keki inaandaliwa.
Haleluya!
Amen.
Kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kadzonzo.
Amen.
Kadzonzo for Jesus.
Amen.
Sema Kadzonzo ya Yesu. Sema Kadzonzo ya Yesu. Sema Kadzonzo ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napenda kuwasalimu kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa majina naitwa Mrs. Jimson. Kristo ni Bwana. Amenitengeneza, amenichonga, amenisamehe dhambi.
Yes. Yes.
Ndiposa siku ya leo niko hapa kuleta habari njema za Yesu, kuleta habari njema za Kristo.
Yes. Amen. Yes.
Kristo aliyetusamehe dhambi, Kristo aliyetuokoa, Kristo aliyetutakasa.
Yes. Amen. Yes.
Tumemleta mahali hapa, tumemleta maeneo ya Kadzonzo, watu wa Kadzonzo wakakombolewe, watu wa Kadzonzo wakawekwe huru, watu wa Kadzonzo nira zikavunjike.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Haijalishi wachawi walifunga, haijalishi waganga walifunga, haijalishi mizimu ya Kadzonzo ilifunga.
Yes. Amen. Amen.
Jioni ya leo tumeleta habari njema ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie mwenzako Yesu anaweza. Mwambie jirani yako Yesu anaweza. Ukimwamini anaweza, ukimpokea anaweza, ukimtumaini anaweza.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya muda nataka nisomee kitabu cha Luka mlango ni wa 8 mstari mdogo wa 43.
Amen.
Tuone ya kwamba jinsi Kristo anavyoweza.
Amen. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 8 mstari mdogo 43, maandiko yanasema hivi: na mwanamke mmoja ambaye amesokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. 44 Alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutokwa damu kwake kulikoma.
Amina.
Amen.
Mwambie Yesu anaweza. Mwambie jirani Yesu anaweza. Na ndio tumemleta mahali hapa jioni ya leo. Uguse pindo lake jioni ya leo.
Yes.
Upokee uzima.
Amen.
Uguse pindo lake jioni ya leo.
Yes.
Upate kukombolewa.
Amen.
Tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Huyu mama alitokwa na damu kwa miaka 12.
Amen.
Alikuwa kwa umati kama huu.
Yes.
Alikuwa anatoka kwa umati kama huu.
Yes.
Lakini Yesu wa huruma akajitokeza kwake, akasema ya kwamba haijalishi ninanuka, haijalishi nimesemwa, haijalishi nimekataliwa, siku ya leo Yesu amekuja.
Yes. Amen. Yes. Oh. Yes. Yes. Amen.
Lazima nikamate pindo lake, lazima nikamate pindo lake.
Yes. Amen.
Ndiposa nimekuja jioni ya leo nikwambie ya kwamba haijalishi umefungwa na wachawi, haijalishi umenyanyaswa siku gani, haijalishi umefungwa vifungo aina gani, nimekuletea Yesu, nimekuletea Simba wa Yuda.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Simama, nileta Simba wa Yuda. Kamata pindo lake, upokee uzima.
Yes. Amen.
Kamata pindo lake, ndoa ipone.
Yes.
Kamata pindo lake, biashara ifunguliwe. Kamata pindo la Yesu upate kufunguliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu yuko hapa. Wacha kuhangaika wana Kadzonzo, wacha kuteseka Kadzonzo.
Yes. Amen.
Tumemleta Yesu, Yesu aliyeponya ule mwanamke tasa, aliyempa mtoto kwa miaka ya uzeeni.
Yes. Yes. Yes.
Huyo ndio Yesu tumemleta hapa.
Yes.
Yesu aliyefufua Lazaro, huyo ndio Yesu tumemleta mahali hapa.
Amen. Yes.
Haijalishi nini kimekufa kwa maisha yako, haijalishi ni ndoa imekufa, biashara imekufa, watoto wamefungwa na madawa ya kulevya.
Yes.
Siku ya leo Haijalishi umefungwa na vifungo aina gani, haijalishi kwenu umekataliwa. Yule mama alikataliwa kwao, alihangaika kwa waganga, mali zake zikapotea. Kama wewe uliko mahali hapa, umehangaika kwa waganga, kwa magonjwa yanayokutesa, umehangaika kwa wachawi, upate kuwaza tiba, lakini acha nikwambie kwamba tiba ya kweli iko kwa Yesu. Tiba ya kweli iko kwa Yesu. Kamata pindo la Bwana, upokee uzima, upokee kufunguliwa. Mali yake ziliisha, watu walimchekelea, akanyanyaswa, mali zote, vitu vikaisha, wakaambiwa hufai, akakataliwa na jamii, wakaambiwa wewe haufai, jamii ikamkataa, lakini alikwenda kwa umati, akajisongasonga kwa umati, akasema leo ni siku yangu. Hata wewe ulioko hapa, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Kamata pindo la Yesu, upokee uhai, upokee uzima. Haijalishi kwenu mnakataliwa, mmeambiwa hamwezi kaa katika ndoa, unaambiwa majina mlioitwa hayawezi kukaa katika ndoa. Haijalishi umetoka kikao gani, haijalishi wewe ni Mkamba, haijalishi wewe ni Mchonyi, haijalishi wewe ni Mijikenda. Yesu hana ubaguzi, Yesu hana ubaguzi, anakuita njoo, njoo hapa, njoo ukamate pindo la Yesu na ndoa ikapata uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna wakati pia mimi nilikuwa katika kipindi cha kufungwa, nilipokuwa nimeolewa, kumbe madhabahu ya kwetu haikuwa nataka nikae katika ndoa, nikaingia kwa ndoa, vita vya magonjwa vya kunipokonya mume vikaanza, nikataka kupokonywa mume, lakini nilipojua ya kwamba Simba wa Yuda anapeana ndoa, nikaenda magotini, nikamwita Simba wa Yuda, nikamwambia Dadi, sitakuacha, lazima nikamate pindo lako, lazima nikamate pindo lako. Ndoa yangu iko nzima mpaka saa hii, ninasikia kutabasamu. Mume aliyekuwa amekataliwa, mume aliyekuwa amekataliwa, mume aliyekuwa ameugua kwa magonjwa, huyu hapa siku ya leo. Nahubiri habari za Yesu, ninahubiri habari za Yesu, si propaganda, si propaganda, ni habari za ukweli kwamba Yesu, ukikamata Yesu atakupa uzima. Haleluya! Wewe mama uliyeko hapa, huenda ikawa umeingia katika boma halitaki watu ukae katika ndoa.
Yes. Yes.